Spika, kule kwangu kuna terminology kubwa sana za madalali na rumbesa. Sisi tuna mkulima akishalima, yani kazi ya mkulima wa nchi hii, yeye analima, akishavuna tu sio kazi yake. Kuna mtu pale anaitwa dalali, yeye ndo anayeamua nini kifanyike. Kuna mtu anaitwa mchambuzi. Kwanza bidhaa yake akishavuna, kama ni kitunguu, anapokea mchambuzi, anachambua ni cha aina gani, anampa dalali. Na moja ya sifa ya dalali, moja ya principle ya dalali ni marufuku mkulima kukutana na mnunuzi. Yaani yeye analima anamkabidhi dalali, dalali ndio apange. Hiki kitu Mheshimiwa Spika, naomba tukitazame vizuri, kinaua uchumi wa wakulima wetu kule chini. Kama tunawapenda hawa madalali, basi kuwe na mfumo rasmi wa kuwasimamia, wachangie pato la taifa, lakini na wao wajue kwamba nyanya inalimwa shilingi ngapi, kuna process ngapi za kulima nyanya, sio kusubiri nyanya wachukue wao wapange bei. Mheshimiwa Spika, imefika mbali sana. Wakati mwingine mpaka watu wanatoka nje ya nchi wanaingia ndani mwetu. Tunapenda kweli kufanya nao biashara, wanaenda kununua kule kule kwa mkulima chini kupitia dalali. Jambo hili Mheshimiwa Spika, naomba sana serikali ichukue hatua za haraka. Jitihada hizi kubwa za Mheshimiwa Rais za kuhakikisha anamkomboa mkulima, kama hatutaangalia mwisho wa kazi anayoifanya, maana hapa tunapanga peleka mbegu, peleka sijui umwagiliaji, peleka sijui vitu gani, mwisho wa siku hatuangalie anaenda kuuzaje. Ninaomba sana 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 serikali itusaidie. Hili la rumbesa kule kwangu kuna majina mengi kweli kweli tumepewa. Kule kuna aina nyingi. Moja inaitwa neti ya kuvuta. Hii inabeba ndoo 12. Na anayepanga ni dalali na mchambuzi. Ndio anayekuambia weka hapa. Mkulima hana shida. Yule dalali anakuja tayari akiwa na risiti ya faini ya rumbesa. Ameshalipa serikalini halmashauri. Kwa hiyo hakuna mtu halmashauri anamfanya chochote kwa sababu ameshalipa faini. Kuna hii nyingine inaitwa shishimbi. Hii inabeba ndoo 14. Na mimi niseme tu Mheshimiwa Mwigulu, haya ndo uchumi wetu. Sisi kule kwetu hizi principles zenu za uchumi na theory mnazo, maana nimsikia jana hapa anasema wabunge kama hujasoma uchumi sijui usichangie shughuli mambo ya uchumi. Uchumi ni haya maisha haya tunayoyazungumza. Na bahati nzuri wabunge wote waliomo humu Mheshimiwa Spika wako makini wote na wanajua uchumi. Kwa sababu kwa tafsiri nyepesi tu ukisoma wakina Smith, wakina nani, wataalamu wa uchumi duniani wanahitimisha kwamba uchumi ni shughuli zote za binadamu zinazolenga kutekeleza mahitaji yao. Kwa hiyo humu ndani waheshimiwa wabunge wote ni wachumi pamoja na wananchi wetu.